Kasaco TV, we make it happen.
Welcome kwenye What's Poppin', naitwa Raston 4G na hizi ni zile ambazo zimekwenda kupop kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii ambayo zimekuwa zikitake headline, lakini tunaanza na hii hapa. Kabla tujaanza, naitwa Raston 4G kwa udhamini wa Kasaco TV na hii ni Kasaco TV. Tafadhali usikose kusubscribe, share, comment na kulike video zetu ambazo zinakuwa zikiwekwa kila siku kwenye platform yetu hii. Tunaanza na hii hapa ambayo msanii wa lebo ya African Princess ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema kwamba naombeni majina mazuri ya mtoto wetu wa kwanza, atakuwa wa kike inshallah. Ndivyo ameposti, na hii imezua maoni tofauti tofauti, ambapo baadhi wamekuwa wakitoa mapendekezo ya majina kadhaa, na hii imeonyesha kwamba tayari wapo kwenye mpango wa kupata mtoto yeye na mpenzi wake Mbosso. Wewe kama mdau na mpenzi wa burudani unapendekeza mtoto wa Yammy na Mbosso aitwe jina gani? Msanii wa hip hop Chidi Benz amenukuliwa akisema kwamba aliamua kutembea kwa miguu kutokana na madereva wengi wa bodaboda kuogopa kumbeba wakidhani hawezi kuwalipa pesa zao. Na ukumbuke kwamba Chidi Benz maisha yake yamebadilika sana, na mwenyewe amesema anapenda anavyoishi na hata akiwa na hela hawezi kubadilisha aina yake ya maisha. Ananukuliwa akisema kwamba maisha ninayoishi sasa hivi ni mazuri sana, watu wananipita tu, hawanishangai kama zamani. Yaani siishi kwa uoga kwa sababu ya watu watanionaje au waandishi wa habari wataniona. Haya ndiyo maisha ninayoishi, na hata nikija kupata pesa nitaendelea kuishi hivi. Ila kuna hao waendesha bodaboda huwa wanazingua sana, yaani nikiwasimamisha kutaka usafiri, baadhi yao wanakataa kunipandisha, wanadhani sitawalipa pesa. Amesema na kuongeza kwamba ana uwezo wa kutembea kwa miguu kutoka Sinza hadi Magomeni bila ya kupata usumbufu wowote, na maisha yake yote sasa hivi asilimia kubwa anatembea kwa miguu. Hem, tuambie kwenye comment mdau kwamba je, ni sawa superstar kuishi kama anavyoishi Chidi Benz ambaye ameingia kwenye sakata ya utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini baada ya kupata nafuu ndo amerudi tena anasikika sikika saizi mjini. Tuambie kwenye comment kwamba superstar anaweza kutembea kwa miguu, twende kazi. Lakini kuna hii hapa, mke wa Profesa Jay ambaye ameposti pia amesema kwamba ugonjwa wa mume wake umebadili maisha yake, na mume wake kumbuka, aliwahi kuwa mbunge wa Mikumi kule Morogoro, ni kupitia chama cha Chadema. Profesa Jay amesema kwamba ni lazima na yeye kuishi kama star kwa sababu inamuia vigumu sana kutenganisha maisha yake binafsi na maisha ya mume wake. Profesa Jay pia amewahi kupata ugonjwa wa kufeli kwa figo ambapo ametibiwa kwa miaka kadhaa huko nyuma na ameendelea kupata nafuu sasa hivi. Na mama huyu ameendelea kupongezwa sana kutokana na moyo wake wa ujasiri ambao amepambana kusimama na mume wake katika kipindi chote ambacho alikuwa akiumwa. Lakini tuelekee kule nchini Kenya ambapo mwanamuziki wa Kenya Steve Simple Boy ameachia wimbo mpya kutokana na kauli yake maarufu Mafi Mafi Mushkila, huku msanii huyu akiendelea kuimarika kutokana na mtindo wake mpya. Kufikia Ijumaa, wimbo huo ulikaribia kuangaliwa na zaidi ya watu 80,000. Licha ya changamoto na maoni tofauti, msanii huyu anaendelea kuwavutia wapenzi wa sanaa Afrika Mashariki kutokana na bidii yake ambayo anaendelea kuionyesha kwenye muziki. Jamaa amepitia mambo mengi sana huko nyuma, changamoto nyingi sana. Unaona ni namna gani anazidi kuimprove. Hem, tuambie kwenye comment ulimfahamu Steve Simple Boy kuanzia mwaka gani? Msanii wa rap kutoka nchini Marekani ambaye amekumbwa na sakata la kesi kadhaa, P Diddy, akiwa na mtoto ambaye wanataja majina ya mastaa mbalimbali, na hii imeenda mbali kutokana na baadhi ya watu wametolea maoni kwamba hawa ni huenda aliwahi kupita nao katika sakata ambalo linazidi kumwandama. Ametaja majina ya mastaa wengi sana, sijui na wewe unalizungumziaje hili? Hii video imezidi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa akiwataja wasanii wengi sana, mastaa wengi. Sijui na wewe unalizungumziaje hili mdau, tujulishe, tushirikishe kwenye comment. Kwenye michezo na burudani tuangazie stori za hapa. Ni kwamba ligi ya Kasaco Cup ambayo imeingia kwenye hatua ya mtoano ambapo kuanzia tarehe 29.
Mchuano utaanza wa kumsaka nani ataweza kuibuka kwenye hatua ya robo fainali baada ya timu za Ghetto Boys watakuwa wamekutana na Odrwa Asku, lakini pia Alliance watakutana na timu ya D1 Umoja, lakini pia timu ya R1 watakutana na mtani wake wa jadi, lakini pia mpinzani wake wa siku nyingi na jirani KM Tetezi, na pia timu ya Chipukizi watamenyana na Etoile FC, huku Hodari na Feba wakimenyana kwa mara ya pili baada ya ligi iliyopita waliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty, huku Regideso OMBito watakutana na Club United, AFD Maendeleo watakutana na AB3 AB na Fizira wataweza kumenyana na timu ya Bilombe. Na kimataifa ni kwamba Yanga Simba wametakata kwenye ligi kuu baada ya kujinyakulia pointi tatu muhimu, huku Yanga akimfunga Ken Gold bao 1-0 na Simba akimfunga Azam bao 2-0. Hii inaonyesha jinsi gani timu hizi zimeweza kujipanga vizuri. Tushirikishe kwenye comment, utuambie nini maoni yako kwa michezo ambayo inaendelea hivi sasa na ligi zetu hizi ambazo zinaendelea kuchezwa mchangani. Naitwa Raston 4G, ilikuwa ni What's Poppin. Karibu tena kwa mara nyingine tena. Hii ni Kasaco TV, usisahau kusubscribe. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.